Na mzozo kati ya Israel na Palestina, ambako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anasema ameshtushwa na jinsi kauli yake aliyoitia jana kuhusu mzozo kati ya Israel na Hamas ilivyopokelewa, akisema matamshi yake mbele ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yalieleweka vibaya. Bwana Guterres anasisitiza kuwa analaani vitendo vya kutisha vilivyofanywa na Hamas mnamo tarehe 7 mwezi Oktoba nchini Israel. Hapo jana kiongozi huyo alisema mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel hayakutokea bila sababu. Skola Kisanga na taarifa zaidi.
Hatua hiyo inafuatia Israel kusema kwamba inakataa kutoa hati za kusafiria kwa maafisa wa ngazi ya juu wa Umoja wa Mataifa kutuma ujumbe baada ya matamshi hayo ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
The Security Council as if I was justifying acts of terror by Hamas. This is false. It was the opposite. In the beginning of my intervention yesterday, I clearly stated, and I quote, "I have condemned unequivocally the horrifying and unprecedented 7 October acts of terror by Hamas in Israel.
Wanadiplomasia wa ngazi ya juu wa Israel pia wamekuwa wakimtaka Guterres kujiuzuru. Antonio Guterres anasema ameshtushwa na taarifa potofu ya baadhi ya taarifa zake katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kana kwamba alihalalisha vitendo vya kigaidi vinavyofanywa na Hamas.
Nothing can justify the deliberate killing, injuring and kidnapping of civilians or the launching of rockets against civilians."
Alisema kwamba hilo lilikuwa ni jambo la uongo na matamshi yake yalieleweka vibaya.
I am shocked by the misrepresentations by some of my statement yesterday in the Security Council, as if I was justifying acts of by Hamas.
Nimeshtushwa na upotoshaji wa baadhi ya kauli yangu jana katika Baraza la Usalama kana kwamba kama vile nilikuwa nahalalisha vitendo vya kigaidi na Hamas.
This is false.
Hii ni uongo.
It was the opposite. In the beginning of my intervention yesterday, I clearly stated, and I quote, "I have condemned unequivocally the horrifying and unprecedented 7 October acts of terror by Hamas in Israel.
Ilikuwa kinyume. Mwanzoni mwa mazungumzo yangu jana nilisema wazi na ninanukuu, nimelaani vitendo vya kutisha na visivyo vya kawaida vya kigaidi vya Oktoba 7 na Hamas nchini Israeli. Hakuna kitu kinachoweza kuhalalisha mauaji ya makusudi na utekaji nyara wa raia ama mashambulizi ya roketi.
Nothing can justify the deliberate killing, injuring and kidnapping of civilians or the launching of rockets against civilian targets."
Mwisho wa kunukuu. Kwa kweli nilizungumzia malalamiko ya watu wa Palestina na kwa kufanya hivyo pia nilisema wazi na ninanukuu kwamba malalamiko ya watu wa Palestina hayawezi kuhalalisha mashambulizi ya kutisha ya Hamas.
Unquote. Indeed, I spoke of the grievances of the Palestinian people, and in doing so, I also clearly stated, and I quote, "But the grievances of the Palestinian people cannot justify the appalling attacks by Hamas."
Na kisha nikarejelea nafasi zangu zote juu ya masuala yote ya mgogoro wa Mashariki ya Kati.
Unquote. And then I went on with my intervention referring all my positions on all aspects of the Middle East crisis.
Naamini ilikuwa muhimu kuweka rekodi moja kwa moja, haswa kwa heshima ya waathirika na familia zao. Asanteni.
I believe it was necessary to set the record straight, especially out of respect to the victims and to their families. Thank you.
Wakati huo huo, rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema Hamas sio kundi la kigaidi. Alisema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametumia vibaya nia njema ya Uturuki. Viongozi hao wawili walikutana mwezi uliopita katika mkutano wa Umoja wa Mataifa mjini New York katika kile kilichoonekana wakati huo kuwa ishara nyingine muhimu ya kuboresha uhusiano kati ya nchi zao. Erdogan alitoa matamshi yake katika hotuba yake katika bunge la Uturuki.
Ve Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını ve vatandaşlarını koruma mücadelesi veren
Hamas si kundi la kigaidi, bali ni kundi la wakombozi na mujahidina wanaopigania kulinda ardhi yao na raia wao. Ndugu na dada wapendwa, bila shaka tulikuwa na nia njema, lakini waliwanyanyasa.
mücahitler.
Tulikuwa na mradi wa kwenda Israel, lakini ulifutwa.
Değerli kardeşlerim, tabii iyi niyetimiz vardı ama iyi niyetimizi suistimal etti.
Hatutakwenda.
İsrail'e gitme projemiz vardı.
Naye balozi wa Israel katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan amesema hati ya kusafiria imekataliwa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayehusika na masuala ya kibinadamu Martin Griffiths. Mark Regev ni mshauri mkuu wa waziri mkuu wa Israel. Akizungumza na BBC, alimshutumu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa kwa upendeleo.
The United Nations has to show itself to be a reasonable partner here.
Umoja wa Mataifa unapaswa kujionyesha kuwa mshirika mzuri hapa, na hapo awali tumefanya kazi na katibu mkuu na kufanya kazi na Umoja wa Mataifa kwa ufanisi katika masuala kadhaa.
And we've in the past worked with Secretary General and worked with the UN effectively on numerous issues. But I'd remind you that two of the current Secretary General's predecessors, both Kofi Annan and Ban Ki-moon, publicly addressed the issue of institutional, structural anti-Israel bias in the UN.
Lakini ningependa kuwakumbusha kwamba watangulizi wawili wa katibu mkuu wa sasa, Kofi Annan na Ban Ki-moon, walizungumza hadharani suala la upendeleo wa kitaasisi wa kimuundo dhidi ya Israeli katika Umoja wa Mataifa.
This Secretary General has not done so. He seems to have adopted and embraced that structural and organizational bias against my country.
Katibu mkuu huyu hakufanya hivyo. Anaonekana kuwa amekubali upendeleo huo wa kimuundo na washirika dhidi ya nchi yangu.
This Secretary General has not done so. He seems to have adopted and embraced against my country.
Wakati hayo yakijiri, duru zinaarifu kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA limeonya kwamba makazi yake katika ukanda wa Gaza yamezidiwa na watu waliokimbilia makazi yao kutafuta hifadhi. Ilisema vituo vyao vimewahifadhi wa Palestina 600,000, ikiwa ni mara nne ya uwezo wao, lakini wengi wao walikuwa wakilala mitaani. Shirika hilo tayari limeonya kwamba bila ya kupeleka mafuta haitaweza kutoa misaada leo Jumatano.
And at the moment we talk about 5,800 Gazans.
Katika ukanda wa Gaza, hospitali zinasitisha huduma zote isipokuwa tu za dharura kutokana na ukosefu wa mafuta. Israel inasitisha usambazaji mpya wa mafuta katika ukanda wa Gaza, lakini inashutumu Hamas kwa kuhifadhi mamia ya maelfu ya lita. Wizara ya afya ya Hamas katika ukanda wa Gaza inasema karibu watu 6,500 wameuawa tangu Oktoba 7, huku zaidi ya watu 1,400 waliuawa katika mashambulizi ya awali dhidi ya Israel na kundi la Hamas, na zaidi ya watu 200 bado wanashikiliwa mateka. Skola Kisanga, BBC.
Msikilizaji, kama ulivyosikia katika taarifa hiyo, kufahamu hatua ya wawakilishi wa Israeli katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kumtaka Bwana Guterres kujiuzulu ina maana gani, nimezungumza na Ahmed Rajab, mchambuzi wa siasa za kimataifa, ambaye kwanza anaeleza nini cha kutegemea baada ya Umoja wa Mataifa kutangaza kwamba huduma muhimu zitaanza kukosekana hospitalini Gaza baada ya Israeli kusimamisha usambazaji wa nishati.
Inamaanisha kwamba Israeli inazidi kuwa na msimamo wa kijeuri kupinga maazimio na vile vile kupinga dhamira za Umoja wa Mataifa na mashirika yake, dhamira ya kuingia katika Gaza na kuwasaidia waliopatikana na majanga yanayotokana na mashambulizi ya Israel katika eneo hilo. Kwa hivyo inavyoonyesha hivi sasa ni kwamba Israel inafanya inachotaka na hakuna ambaye anayeweza kuizuia nchi hiyo kutekeleza azma zake za kuilaza kabisa ardhi ya Gaza, kwa sababu imekwisha sema kwamba hiyo ndiyo azma yake ya kuishambulia kabisa na kuilaza kabisa ardhi nzima ya Gaza. Na inasema inafanya hivyo kwa kuwasaka au kuwashambulia wanamgambo na wapiganaji wa Hamas, lakini tunajua kwamba kuna raia maelfu kwa maelfu ambao wako huko na ndio waathiriwa wakubwa wa mashambulizi hayo ya makombora na mizinga ya Israel.
Baadhi ya wajumbe wa Israeli katika Umoja wa Mataifa wamemtaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kujiuzulu. Ni baada ya Bwana Guterres kusema kwamba mashambulizi ya Hamas kusini mwa Israeli hayajatokea bure. Anasema kilichotokea kwa Israeli ni kuwafundisha somo. Wito huu wa kumtaka katibu mkuu kujiuzulu inamaanisha nini? Pengine hiki kinachotokea sasa kwa Umoja wa Mataifa kilitarajiwa labda?
Mimi sikutarajia, kunaambia binafsi, lakini sidhani kama kuna wengine ambao wakitarajia kwamba patatokea mlipuko kama huu uliotokea kati ya Bwana Guterres na serikali ya Israel. Bila shaka sasa kutakuwa na mpasuko mkubwa katika medani ya kimataifa, katika wale wenye baina ya wale wenye kuunga mkono Israel na wale wenye kuunga mkono Palestina na wenye kutaka pawepo na njia za kuwapatia msaada wa kibinadamu waathiriwa wa majanga yaliyotokea Gaza kutokana na mashambulizi ya Israel.
Tayari baadhi ya nchi wanachama za OPEC zimetishia kusimamisha usambazaji wa mafuta kuelekea Israeli. Pengine hii kuna namna yoyote itarudisha nyuma mashambulizi ya Israeli?
Hiyo ni shinikizo kubwa ambayo kama itatekelezwa ipasavyo inaweza kuifanya Israel labda ifikirie mara mbili mbili kabla ya kuzidi kuendeleza mashambulizi yake ya nakama katika eneo la Gaza.
Unaposema kutekelezwa ipasavyo unamaanisha nini?
Lakini tutizame Kumaanisha kwamba nchi wanachama zote za OPEC zitakuwa na msimamo thabiti wa kuzuia upelekaji wa mafuta katika Israel.
Mashambulizi bado yanaendelea na pia huduma muhimu za kibinadamu zimeanza kukosekana. Hili ni janga jingine kubwa la kibinadamu kuwahi kutokea, tunaweza kusema.
Kwa hakika katika historia ya karibuni hapajawahi kutokea maafa kama tunayoshuhudia hivi sasa huko Gaza. Ni maafa ambayo ulimwengu mzima unashuhudia kupitia vyombo vya habari, televisheni, mitandao ya kijamii na mingineo, na tunaona jinsi ambavyo Israel haizuiliki, na ninavyosema hivyo ni kwa sababu yale madola ambayo yangeweza kuizuia madola hayo kwa hivi sasa yanayounga mkono inavyoonyesha Israeli moja kwa moja, na ni Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, za Muungano wa Ulaya, na nchi ambazo tukitaraji kwamba labda pataweza kupatikana na busara ya kuionyesha Israel kwamba jambo ambalo inalifanya, mambo ambayo inayafanya, mashambulizi kama haya ni mashambulizi ambayo hatimaye yataidhuru Israel yenyewe. Lakini mpaka sasa nchi hizo zinaonekana kwamba zimeacha Israel ifurutu ada, ifanye itakavyo.